Ila kwa hizi kata zimeathirika sana. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kusikia kilio hichi cha wakulima wanyonge ambao kwa maelezo ya mtaalamu wetu anasema kwa wale watu masikini wasioweza kununua dawa hii kwa sababu ya ugumu wa upatikanaji na bei kuwa kubwa hii dawa. Ndio maana Mheshimiwa Rais ametupatia hizo lita 37 na sasa ziko katika kata yetu ya Sirari, lakini pia tumepata tena lita 45 katika kata ya Susuni na pia hivyo hivyo zinaendelea kata ya Ligicheni. Kwa hapo pote ni kwa ajili ya kutusaidia sisi wakulima. Lakini alipataje hizi shida na kutujua sisi wananchi wa huko tuna shida? Mheshimiwa mbunge Mwita Mwikwabe Waitara alikaa katika meza yake akamweleza wananchi wangu wa kata katika jimbo langu la Tarime vijijini wamepata na shida ya vidudu viwavijeshi. Nafanyaje nisaidie Mheshimiwa Rais? Kupitia Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Rais alisikia kilio hichi na akatupatia. Sasa rai yangu ni waombe wananchi wenzangu wa kata hii na wananchi wenzangu wa jimbo la Tarime vijijini, tuyatumie matumizi haya kama tulivyoelekezwa na wataalamu wetu. Tumeambiwa dawa hii ni sumu hata kwa binadamu. Sasa kuna jambo hapo huwa linajitokeza. Niwaambie waheshimiwa wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, nendeni mkaitishe mikutano muwaeleze wananchi. Kuna lugha sio, kuna tabia sio nzuri kwa baadhi ya watu ambao sio wazuri na mazao ya wananchi wenzao. Mfano, kuna wafugaji, kuna watu wana tabia za udokozi. Kwenye mboga mboga umeambiwa ni siku 14. Wewe leo umepiga dawa, umepita hapo, umepikiwa hapo, chacha amekuja anataka kula ugali, unakimbia unachukua zile sukuma mbili, unachemsha, unampikia mtu anakula. Jua unamteketeza mtu. Kwa hiyo ndio mkawaambia wananchi. Wale wanalisha mifugo, wanalisha mazao wanalisha mifugo yetu kwenye mazao yetu ni siku 14. Ukifanya hivyo kama unanikomoa mimi mkulima, nimekula kwako na wewe. Ng'ombe zako utazikuta zimevimba, zimekufa. Kwa hiyo tukawaeleze tutumie hadhara zetu za vitongoji za vijiji kwa jimbo la Tarime vijijini. Badala ya kuwa viwavijeshi tutaanza kuwa binadamu. Haitakuwa sawa sawa. Mheshimiwa mtaalamu, nakushukuru sana. Umeeleza hapa kinagaubaga na umesema wazi. Panapokuwa na changamoto na shida katika mkulima aliyoko shambani, akuite na utafika. Hilo mimi nikupongeze Bwana Medius. Tunataka maafisa ugavi kama hawa. Kwa nini? Anajua kuna madhara ya hizi dawa, ndio maana amejiweka na ndo kazi yake. Sasa sisi tusipomtumia tukaanza kusema ya kwetu, tutakuja baadaye tunaanza kujutia wenyewe. Tutaanza kugeuza tena kauli kwamba wametuletea dawa ya kuua wadudu tena ni watu. Kwa nini? Tabia zetu sisi tulishajizoea. Mimi nafungulia ng'ombe pale sijaifunga, inapita kwenye shamba la mtu kama tumetoka kupiga dawa. Sasa hivi hapo tulipotoka kupiga dawa kwenye shamba la mfano, ng'ombe ikiingia ikifa hapo hivi, atatulaumu sisi kana wameletea dawa kuniwekea kwenye sumu. Fulani chacha ameleta dawa, sijui Mkapa ameleta dawa hapo kuniwekea kwenye shamba langu. Ameniuia mbuzi zangu. Kumbe hapana, wewe ndio una tabia. Kwa hiyo waambieni wafungie mifugo yao, wakachunge sehemu sahihi, waiangalie. Na wale wadokozi wa mboga mboga, nyanya ni hatari sana, mchicha ni hatari sana. Siku 14 imagine. Ndio utakuwa uipike hiyo mboga. Kwa lugha nyingine utakuwa uongeze siku 5 unaweza kwako, ili ndio itakuwa salama zaidi. Kwa hiyo niombe sana wenye vitu vya vitongoji, watendaji, wananchi wote tushirikiane kwa elimu hii iliyotolewa na afisa ugavi na kwa madhara ya dawa hii kwa ajili ya viwavijeshi yatumike hivyo na tuwaeleze. Yaani kwa kipindi hichi kama sasa ni kitendo cha kufukuza wizi, ndio kipindi hichi sasa mboga mboga zetu zitakuwa. Maana akienda kuiba amejiiba mwenyewe afya yake.
Tumekwisha wasajili katika mifumo ya M-Kilimo, lakini wakulima wengi wanapata changamoto, hauwezi kuuliza, hauwezi kupiga simu, hauwezi kutuambia sisi au kufika kwenye uongozi. Sisi tunapotembea tembea kwenye mashamba tunakutana changamoto, hivi huyu mkulima anayelima hapa ni nani? Jamani, wakulima ni wengi, tunaomba nyinyi mtutumie sisi. Sisi tuko hapa kwa ajili yenu. Sio kama unakuja kunifata baada ya kuwa shamba lako limelishiwa mifugo niende kufanyia tathmini. Lengo kwanza, ulilolima zao lako lile lihakikishe kwamba limekuboresha wewe. Tuanze pamoja. Mmesikia tumepata neema maafisa ugani. Neema inakuja, tutapewa vitendea kazi.
Pima udongo. Inawezekana shamba lako hujui lina shida gani, unatakiwa uweke mbolea kiasi gani, sawa, uweke mbolea ipi.
Kwa majina anaitwa Joel Christopher Mwita, mwenyekiti wa CCM wa kata ya Sirari. Nipende sana kwanza kupongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kitendo cha kuonyesha kwamba inaitendea haki ilani ya Chama cha Mapinduzi, hasa kwenye kitengo hiki cha kilimo. Kitendo alichokifanya cha kuleta dawa kwa ajili ya kuua hawa wadudu viwavijeshi, mimi napongeza sana, maana tena imefika kwa wakati mwafaka, na sasa hivi wakulima mazao yamefika kwenye level kama unavyoona. Kwa hiyo hii dawa imekuja kwa wakati mzuri, naamini itakuwa imesaidia. Kwa hiyo niombe tu serikali iendeleze jitihada kama hizi, isionekane kwamba leo ndio mwisho, iendelee kufanya hivyo, tutetee wakulima wetu, tusaidie wananchi wetu. Basi.
Mimi kwa majina naitwa Mokare.
Endelea na shukrani kila kitu.
Kwa majina naitwa Mokare, mimi ni mkulima. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais kutuletea dawa japo imechelewa, lakini tunashukuru kwa kidogo. At least tuone kama tunaweza tukaokoa kidogo ili watu tusije tukafa na njaa mkoa wa Mara.
Kushukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Mama Samia. Niombe Mheshimiwa mbunge wasikilize, tuko na shida ya mbolea sana. Sasa kama umegundua hili dawa hili limekuja kuua viwavi jeshi, sasa tuna kero ya mbolea ya kupindukia. Sisi mbolea hapa hatuna mifugo kwamba tunatumia samadi, hatuna kivile sana. Mbolea sana sana sisi hatuna hapa. Mbolea tunaenda kutafuta nchi jirani. Na tukipita na mfuko mmoja ni kufukuzana we na serikali yetu nani polisi pa, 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 unaishia msituni. Wakikubahatisha ndio hivyo. Kwa hiyo tuna shida ya mbolea. Sipendi kusema kwamba hiyo wanafanya kwa sababu ya kudhibiti mambo yao ya kiserikali. Lakini silisemi hilo kwa sehemu hiyo sana, ila nasema kwamba tuna shida, tuna kero kubwa sana ya mbolea.
Pamoja na kwamba inaua wadudu wengine kwenye mazao mengine, lakini makusudi tumeileta kwa ajili ya zao la nini? La mahindi na ulezi. Zaidi zaidi mahindi. Kwa hiyo hatutarajii iishie kwenye nyanya, kwenye kabeji, alafu mahindi yako yanateketea na tulikupatia dawa. Na baada ya hapa tutapita shamba kwa shamba, ndio maana naandika majina. Tuone hiyo dawa kweli ilienda kutumika au ilienda kutunza. Kama unafikiri shamba lako ni la msimu ujao, sisi tunagawa dawa kwa msimu huu. Usije ukasababisha mwingine akakosa dawa, akashambuliwa na wadudu, kumbe wewe unatunza kwa ajili ya msimu unaokuja. Hilo tafadhali, kama umeshaandika jina, naomba ufanye marekebisho. Tutapita shamba kwa shamba. Nia yetu ni nzuri, nia ya serikali yetu ni nzuri, kuwahudumia wakulima. Baada ya kusema hayo, niwashukuru na sasa tutakutana shambani.
Tumezipokea dawa lita 37 ambazo zimeingia ndani ya kata ya Sirari kwa ajili ya kuangamiza wadudu hao walioingia kwenye mazao yetu ya mahindi. Ni jambo la pekee la kusema kwamba tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa jambo kubwa alilofanya katika wilaya yetu na katika kata yake. Na vile vile tunamshukuru na mfuatiliaji mkuu ambaye ni mbunge wa jimbo la Tarime Mheshimiwa Waitara. Kwa kweli tulivyoweza kumuelezea swala hili kwamba kuna vidudu vimeingia, kwa kweli alilichukulia serious. Na leo hii tunashuhudia tumepokea dawa ndani ya kata yetu ya Sirari, na yeye tunamshukuru sana, aendelee na kazi kubwa anayoifanya katika wilaya yetu na katika jimbo letu la Tarime. Sasa mimi rai yangu kwa wananchi ni kuhakikisha kwamba dawa tumepokea na viongozi wanaosimamia kazi hii, watu wetu wanaoitwa maafisa kilimo, walisimamie vizuri na wananchi waende wapulizie ili tuangamize hawa wadudu ambao ni wabaya sana katika mazao yetu ya mahindi. Mimi napenda kusema kwamba sasa wakulima na wananchi kwa ujumla ambao wamepokea dawa hizi, basi wazipokee Na baada ya kuzipokea wazifanyie kazi, na kazi inayohitajika kufanyika ni kwa ajili ya kupulizia dawa hii. Mwisho kabisa nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mbunge Mwikwabe Mwita Waitara kwa kazi kubwa aliyoifanya ndani ya kata yangu ya Sirari.